Ndugu zangu, ni ukweli usiopingika kwamba mazingira yanapokuwa machafu, sisi wote tunapata maradhi, na maradhi haya hasa ukizingatia msimu huu sasa wa mvua, kuna maradhi kama homa za matumbo, malaria, ambao kwa kiasi kikubwa kama tusipodhibiti mazingira yetu yakawa salama, basi tutatumia gharama kubwa hata kuwatibu wapendwa wetu pale ambapo watakuwa wameathirika kutokana na uchafu wa mazingira yanayotuzunguka. Leo hii uchafu wa mazingira na taka ngumu umekuwa changamoto katika mji wetu ambao unazidi kuongezeka siku hadi siku kutokana na ongezeko la tabia hatarishi za utupaji holela wa taka ngumu kwenye uso wa nchi. Kwa hiyo nitoe rai kwa jamii zote na haswa kwa wenyeviti wetu wa mitaa, watendaji wa mitaa, kuhakikisha wanazingatia maelekezo ambao walikwisha pewa. Na mwezi jana tulikutana na wenyeviti wote wa mitaa. Moja ya jambo ambalo tuliwapa kazi ya kwenda kuifanya kwa umakini mkubwa, hasa katika kipindi hiki cha masika, ni kuhakikisha maeneo yao yanakuwa safi. Na maeneo haya kuwa safi, maana yake usafi utaanza nyumbani kwa mtu. Kwa hiyo ni wajibu wako mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa, kujua wananchi wako wote wana nyumba au wana choo, lakini pia kujua usafi unafanyika katika nyumba zao na katika mazingira yanayozunguka familia zao. Pia usafi kufanyika maeneo ya barabarani, kwenye maeneo wanakofanya biashara.
Maagizo yote uliyoagiza tutayasimamia kwa 100%, na kama nilivyosema, masuala ya bucha tunaanza leo, lakini umeona mwenyewe bado bucha ni chafu, hawafungi milango, tulikubaliana waweke vioo. Kwa hiyo tukitoka hapa sina afisa afya, tunaendelea kufunga, na afisa afya umeshasikia, endelea kufunga mabucha hayo. Kula nyama sio panado kwamba tutakufa. Wewe funga, walipe faini, tutaendelea kula samaki, lakini bila mtu kuweka vioo pale kafunga, hatuwezi. Magogo yale wananchi yalikuwa marefu, saizi yameshabaki mafupi, tumekula yale magogo. Sasa hatuwezi kukubali kuendelea na ile hali.
Mimi naitwa Emmanuel Mgina, ni mwenyekiti wa mtaa Mpanda Hoteli wa usafi mazingira. Kwa uasilia wa majukumu ya mwenyekiti wa usafi mazingira, ni wajibu wangu kusimamia na kuelekeza hali halisi ya usafi kwenye maeneo. Mimi mwenyewe binafsi na baadhi ya wenyeviti wenzangu tumelipokea kwa mikono miwili. Cha msingi ni wajibu wetu kuendeleza kulitekeleza kadri ya maelekezo tuliyoelekezwa.
Mimi kama mwananchi natambua nini madhara ya uchafu, kwa sababu kwanza inadhalisha, mwisho wake tunapata ugonjwa wa kipindupindu. Halafu kwanza, kwa nini serikali tusukume sisi kama wananchi? Kama ninaweza kufanya usafi ndani ya nyumba yangu, lazima nihamasishe mwananchi mwenzangu afanye usafi kwa mustakabali mzima wa afya zetu sisi wenyewe.